Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba ziara ya viongozi wa upinzani katika eneo la Ukambani imeanza rasmi leo katika soko la Tawa, kaunti ya Makueni. Ziara hiyo yenye kauli mbiu Komboa Kenya inatarajiwa kugusa maeneo mbalimbali ya Ukambani katika kipindi cha juma hili, huku viongozi wakilenga kujipigia debe na kuwasilisha ajenda zao kwa wakazi. Wanaongozwa na Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Justin Muturi na Martha Karua miongoni mwa wengineo. Brian Nzioki amekuwa katika soko la Tawa na sasa anatupa taswira ya yanayoendelea.
Ziara ya upinzani imeanza hivi leo hapa kaunti ya Makueni, na hapa tulipo ni mji wa Tawa, eneo bunge la Mbooni, na ni kwamba ziara hii inatarajiwa kuweza kuendelea kwa siku 5 hapa kaunti ya Makueni hivi leo, na hapo kesho watakuwa hapa kaunti ya Makueni, kesho kutwa watakuwa kaunti jirani ya Kitui, na ziara hii itaweza kukamilika katika kaunti jirani ya Machakos. Na ziara hii ina viongozi mbalimbali wakiongozwa na Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa Azimio. Vile vile tunamtarajia Martha Karua, tunamtarajia Fred Matiang'i, tunamtarajia Rigathi Gachagua pamoja na Justin Muturi na vile vile mwandani wa ndani kabisa wake Kalonzo Musyoka Wamalwa, na kwamba ziara hii itaweza kuangazia sana kujipigia debe kwa viongozi hawa, na kwamba sehemu ya Ukambani kwa miaka 15 iliyopita imekuwa nyuma ya Kalonzo Musyoka, na hapo awali viongozi wale wanaomuunga mkono Rais William Ruto wamekuwa na wakati mgumu sana wakati wanakuja kujipigia debe wakiongozwa na mawaziri pamoja na wabunge watatu wa maeneo haya ya Ukambani. Tuliweza kuzungumza na wakazi wa maeneo haya, hebu tusikize usemi wao ni hupi kuhusiana na ziara ya upinzani maeneo haya ya Mbooni.
Tunafurahia leo kuwa na mtoto wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na tuko na imani ya kwamba 2027 ndiye atakuwa rais wetu.
Na kaa sisi tunaonelea ni mzuri. Hao wanatembea hata pande zingine kama huko Ujaluoni, huko pande zingine juu kule za huku peke yake haziwezi msababisha kuwa president wa Kenya.
Tunaona kama Kalonzo Musyoka anakuja eneo la Ukambani, tunaomba sana kwa sababu tunajivunia na hapa ni kwake na kura za hapa zote ni zake, na tunasema kama kwamba tunapiga ile tunasema kama block ya Kalonzo Musyoka. Tunaomba akitoka huku tumuone kama anatembea huko eneo za Kisii, za Bungoma, za Western huko hivyo.
Nafurahia sana siku ya leo juu Kalonzo anatutembelea huku, ni mtoto wetu, tunampenda na tuko kadi na tuko ready kumsupport 2027.
Wananchi wote tukue macho, tupige siasa za akili, tusikuwe na vurugu. Ndugu yako, sister yako mwenye ako kila mahali, Kenya ni yetu sisi wote.
Leo tunafurahia sana Kalonzo anakuja huku kwa kuwa tunajua yeye ndo president mwenye anakuja. Tunafurahia sana, tunamuita sana aendelee kuja Makueni.
Na ni kati ya semi zile ambazo wakazi wamesema. Tutakuwa tukikujuza hapo awali pia nao viongozi hao wote wa upinzani watakuwa na yepi wakati watakapokuwa wakizungumza na wakazi, na ni kati ya mambo yale ambayo tutaweza kuyapa kipaumbele na kuweza kukupeperushia katika taarifa zetu za hapo awali. Kutoka pa mji wa Tawa, kaunti ya Mbooni, sina la ziada na rejesha kwako hapo studioni.